Ameingia peponi kwa sababu ya sala ya Mtume? Naam. Siku ya mwanzo Imamu Shafi rahimahullah anafika pale Saudia kuhiji, akachukua maji ya Zamzam akasema, ya Rabbi kama qala nabiyuka Muhammad, kama alivyotuambia mwenyewe mtume wako, ma'u Zamzam lima shuribala, haya maji ya Zamzam ile nia utakaonywea unapata. Basi ana ashrabu bithalatha, mimi natia nia mambo matatu, lililmi liljanna walililmi wa an armi, nikinywa tu haya maji niingize peponi, nikinywa tu haya maji nipe elimu, nikinywa tu haya maji, siku hizi bunduki za siku hizi ni mikuki, nijalie nikipiga pahala nipate target. Anasema Imamu Shafi, wallahi haya mawili nilivyoyanywa maji ya Zamzam Allah kanipa. Kama ni elimu nilokuwa nayo, anasema ha huna kama taraunani. Anasema elimu nilokuwa nayo mimi kama mnavyoniona wenyewe. Alikuwa anatisha Imamu Shafi. Imamu Shafi alikuwa anasomeshwa kitabu, haya tusome riadha mfano wake, anaanza leo tunasoma ukurasa huu, basi Imamu Shafi anachukua kitambaa anaziba huku asione. Anasoma, maana akiona hapa anahifadhi bila kukusudia. Akuta vishamezeka vyenyewe. Unaona mchezo watu kama anahifadhi bila kukusudia. Wanawachuoni wanamtolea ushahidi, wanasema Imamu Shafi maisha yote hajawahi kukosea lugha ya Kiarabu hata kwa bahati mbaya. Alikuwa mfasaha sana. Duna ashara sinina, chini ya miaka 10 amekunywa fani zote za lugha. Alikuwa anajua Kiarabu hatari. Tena anasema Wakii, ya reti Imam Shafi vitabu vyake angetunga ile lugha tuliokuwa tunamsikia akisema, hakuna hata mtu mmoja angeweza kuvifasiri hivyo vitabu. Lakini akaona watakuja watu taabani, kina Michael wenyewe Kiarabu chenyewe hawajui vizuri, akachagua ile lugha laini laini ndo akatuwekea tusome. Unaona mchezo? Mshairi Imam Shafi. Sasa anasema elimu baada ya kunywa kama mnavyoniona. Ama mikuki alikuwa anasema anaachia 10 na yote inapiga. Hilo la peponi Mungu mwenyewe anajua. Lakini alipokufa mmoja wa wanafunzi wake alimuota akaingia peponi. Lima dukhilta aljanna, kwa nini umeingizwa peponi? Akasema nimeingizwa kwa sababu ya yale maneno yangu niliyoandika katika kitabu cha Ar-Risala. Kuna Ar-Risala, sio ile Risala tujamia ndogo, kuna Ar-Risala kitabu cha Imamu Shafi. Aliandika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu mtakie rehema bwana mtume kwa idadi ya watu wote watakaomtaja na hata wale ambao hawajamtaja. Asema maneno yale ndio ikawa sababu ya mimi kuingizwa peponi. Unaona sala ya mtume mchezo? Wazi wazi sala ya mtume imemtoa Sheikh Uthmani Maiko, hata unune ndio hiyo. Na ukiingia vibaya nikikupigia kadhaa na kubutua uniwezi. Salatu ala nabii, karama kubwa hii, wallahi wa billahi wa tallah. Mimi ninaweza nikasema nina watu zaidi ya karibia 100 na kadhaa niliwapa hii njia na mambo yao yamekaa sawa. Sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu mmoja nilimkemea, nimempa sala ya mtume vizuri kabisa, alafu anakuja anambia, wewe unaona watu wananichezea mimi. Nikamwambia vipi? Nimeipiga yule mzee kapoza, sikanifanyia hivi. Nikamwambia wewe usitumie vibaya sala ya mtume, usiapize juu ya sala ya mtume. Hii sala ya mtume achana nayo. Niseme tena, maisha magumu, rasilimali tulizokuwa nazo Waislamu ni hizi. Ubay bin Kaab alitajirika kwa sababu ya kumswalia mtume, na haya maneno ni sahaba kaambiwa na mtume mwenyewe. Hata siku alikutana na simba, kuna ule uradi ukiusoma simba mwenyewe hakugusi. Ubay bin Kaab alimsogelea simba, alafu baada ya pale akaitaja dhikri ya mtume, simba akamwacha, akampeleka mpaka kwa jamaa zake Ubay bin Kaab. Sala ya mtume achana nayo, mtume ni rehma na Allah kamjalia hivyo, isipokuwa Waislamu hawaneemeki na mtume. Lakini wallahi ukiwa na tabia ya kumsalia mtume, namshukuru Mungu tokea maneno hayo, huu mwaka wa tatu tokea mpate yakini Sheikh Saimu, haipiti siku Hizo swala alfu na kadhaa lazima nzipate za Mtume. Nilisafiri safari kwenda Moshi, nilipiga karibia 1000, nilipiga karibia 15,000 kwenda na kurudi sala za basi zima, sisemi na mtu. Hata huyo alioniita Moshi simjui ni nani. Nilipofika kule Moshi nilishangaa. Naweza nikasema labda kwa Tanzania yeye ndo anamiliki mabasi mengi kuliko mtu mwingine yoyote. Basi nilipofika kule aliona kama sijui mfalme kaingia nyumbani mwake. Nimeenda kumfanyia dua. Anatetemeka, ananionyesha kila kitu. Shekhe, nikupe nini? Basi moyo wangu baridi, yani naona makaratasi tu. Nikamwambia wewe nitafutie ndege tu mimi nirudi zangu Dar. Hapana shekhe, nikupe nini? Akaniambia au nikupe basi. Nikamwambia hilo basi mimi la nini, mimi nina mtume. Basi nikaondoka. Basi nikaondoka. Basi mpaka leo ananipigia simu, shekhe njoo. Naambia nitakuja. Usijali nitakuja. Basi walillahi alhamdu, nimepata marafiki wengi kutoka Marekani, nimepata marafiki wengi kutoka nchi mbalimbali, lakini ni baraka ya sala ya Mtume. Na ninashukuru, wala sijitapi, ila nasema kuhamasisha inaruhusiwa. Hata Sheikh Dr. Sule alivyonitembelea alitoa ushuhuda, na ninaamini nuru yake ilianza kuwakia pale, wala hakatai kwamba alisema katika nyumba chache ambazo wameziona zinadumisha qiyamul lail ni ile nyumba yetu, lakini sana nkumswalia Mtume. Wiki nzima yote itwa mswalia Mtume. Juzi tumemswalia Mtume, jana na leo na kesho na kila siku usiku. Mpaka usiku wa juzi niliumwa na kichwa nikajua nafa. Niliumwa sana kichwa. Lakini nikawaambia vijana wangu, wanaambia hatuja kuona kiamu, nikamwambia nilikuwa najua nakufa, lakini kwa sababu nimefululiza mwezi mzima bila kulala usiku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naambia bora tufe. Tabiati waliopita mtu alikuwa anapasuka jicho kwa kumlilia Allah. Akamwambia ukilia wewe ili jicho la pili litapasuka. Ambia lina faida gani jicho lisilolia kwa ajili ya Allah? Wacha yote yapasuke. Mtu mpaka katika mashavu yake kunatengenezeka mifereji kwa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama sugu za machozi. Kama mmenielewa mtanielewa, lakini njia ya kutoka namba moja ni hiyo. Sasa kama mnanielewa vibaya na mfanya Mtume Mungu, shauli zenu. Lakini siku zote wallahi utaperekeshwa maisha. Na hayo maisha Mungu akikuachia dunia, yusalituka elkauni, itakupelekesha utajuta. Utajuta kweli kweli. Haya ndio mambo ya kuambiana, hakuna mambo mengine. Watu ni kuingia kazini. Hii fursa kila mmoja anayo. Hapa tuliokaa hapa, yani mmoja akiamua kujikita sote anatuburuza, wallahi wa billah. Yani Mungu hachagui sura ya mtu wala picha ya mtu, hiyo Mungu huwa hanaga. Kwa hiyo utajiri wa nje nje tunao, wa duniani na akhera. Sala ya Mtume, mmoja kati ya mashehe naweza nikamtaja pia, hii sala yake ni nzuri sana, ni shortcut. Ahmed Jongo pia Naye alielezea visa vyake kuhusu Mtume. Sisi tunawataja watu kwa wema, kama huwapendi shauri yako, lakini sisi yale mazuri walioyasema, hata wawe mfano hatuivani nao, lazima tuyaseme. Sala za Mtume ni nyingi, lakini wengi Kiarabu cha tushinda. Sasa tutaje ile fupi ambayo ukimsalia Mtume ili mambo ya noge, taja na ahli baiti wake, taja familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Hizo sijui sayyidina zisikuogopeshe wala isiwe sababu ya kuzibabadua. Ukiona zinafaa fanya, ukiona ziko na bida basi niachie mwenyewe. Lakini watu hawakatazwi kutenda kheri, hukatazwa shari. Hutukani hapa. Na tizameni watu wengi wanaopinga pinga kuadhimishwa Mtume, kutukuzwa Mtume, kuswalia Mtume. Mara nyingi hata wewe walimu huwa wanadhalilika, kwa sababu Mtume daraja yake ni kubwa sana. Lakini pia kama unachukia maulidi, mi sisemi uende maulidini, mi nataka tu Na hata kama ili tasbihi unaliona bida, acha, tumia vidole tu. Mimi nataka umswalie Mtume, mimi nataka tu umswalie Mtume, alafu uone hali itakavyokuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa ashabihi wa sallim. Namshukuru Allah katika neema alizonipa ni kulitambua hili. Basi nikiwa na stress kidogo nachukua tasbihi, nikiudhika kidogo tu nikichukua tasbihi, wallahi nafsi yangu inakuwa baridi. Usiku kama usingizi ukitaka kuleta shida tu, basi nikivuta uradi basi mara moja inshallah, hata kama naumwa na nini. Ndugu yangu yule pale Sheikh Ustadhi Haji ni Ansari, ndugu yangu wa kuzaliwa, minhaji ya Kiansari tu sunna. Nikamwambia endelea na sunna zako, lakini jipinde ndugu yangu, tumswalie Mtume, tutafika mbali. Mbona tunaenda mbali? Tunaenda mbali, tunaenda mbali, tunaenda mbali. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nirudie tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Hizo presha za dunia zitaisha, dhiki zitaondoka, majanga yataondoka. Mwenyezi Mungu atakuletea riziki pale ambapo hujatizamia. Mwenyezi Mungu atakufanyia surprise, utashangaa wewe. Utashangaa kabisa kabisa, utashangaa. Kuna watu wanaishi kwa majanga tu daima, lakini hii ndo nuru. Sheikh Uthman Michael alipoanza kushika hivi vitu, majina mengi yamekuja. Sheikh Freemason, Sheikh anatoa makafara, hata hizi mbuzi anazochinja, mwangalieni sana huyu bwana. Nikaambia ndiyo, kafara hizo mimi nampa Allah, na ufrimasoni wangu ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku hizi nimekuwa na tabia, hata zile dua siombi moja kwa moja. Kama kuna kitu nakitaka, unakuta namswalia Mtume afu naingiza hisia Allahumma salli, basi hicho kitu lazima nikipate. Ndugu yangu Muislamu, sala ya Mtume kuna ile salatu Ibrahimia. Mimi wacha nikuambie, miongoni mwa sala nyingi ninazozifanya nitakutajia sala tatu ambazo nakwenda nazo ama nne. Sala ya mwanzo sichoki, naipiga mara 1000 ile salatu Ibrahimia nzima. So ile ndio original, na aliulizwa kaifa nusalli alaika ya Rasulallah. Na watu wataniuliza, shekhe, kitako kimoja? Kitako kimoja, kwa sababu hii ni rahisi kuliko kwenda kuvuta guta. Hii ni rahisi kuliko kwenda kujenga majitufali huko juu ya ghorofa huko. Hii ni rahisi kuliko kufanya kazi juani hii. Kwa hiyo ile salatu Ibrahimia huwa naipiga mara 1000. Ina maana nikisema Ibrahimia, si unaona hii tasbihi, mara yake nasema hivi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, hiyo ni moja hiyo. Allahumma salli mpaka namaliza mara 1000. Basi ufikiri inachukua muda, hata jisaa haliishi. Hata jisaa haliishi. Dhikri ya pili kwa kuondosha maradhi na shida, Allahumma salli ala Muhammad tibbil wa ala ali Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati labdani wa shifaiha nuri labsari wa dhiyaiha wa quti larwahi wa ghidhaiha. Maradhi yoyote, watu wanaondoka na saratani shingo ya kizazi, watu wanaondoka na maradhi mabaya ya figo. Binti mdogo figo zimefeli, zimefelishwa na nini? Nilimpigia binti mmoja isala ya Mtume akaanza kupandisha mashetani, hakuna cha figo, hamna cha nini. Hii unaipiga nayo mara 1000. Lakini huwa napenda kusoma salatu naria. Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bil uqad wa tanfarij bil qurab wa tuqla bihi al hawaij wa tunal bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa istisqa al-ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi kulli ma'lum illa. Hiyo moja hiyo. Na hizi tulikuwa tukizipiga hata mpaka 600 tulipokuwa Tanga wakati tunasoma. Hii ina mambo makubwa hii salatu naria. Sala nyingine ambayo hiyo naipendelea sana na hii imenipa msaada mkubwa, ndio hiyo shortcut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii ipige mara 1575 a. Ukiwa umefeli ipige mara 1440, zote hizo riwaya zake ziko. Ipige hiyo ukiwa unaudhu. Ukishamaliza, kwanza nikubashirie, Kama una majini humalizi, lazima yaripuke, lazima ulie na utakuta kuna sijui niseme vipi, ukifanya mwenyewe utaifili hizi amali zina nuru. Yani ukifanya hivi, yani unahisi kama unapaa, unatokwa na jasho, yani kuna raha fulani. Basi mimi unaweza ukanikuta mimi sina majini, mimi nasomea watu majini, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu anahifadhi. Unakuta unaifanya, lakini ile halawa, ile ladha inakuja, unajikuta tu unaweza ukasimama kama mwili una vibration, Allahumma salli ala, hasa ukifikiria malimwengu yale makubwa. Basi ukiona hiyo hata balagha ya amalun, ujue unaanza kufika penyewe sasa. Basi kazana na hiyo hisia, ikija usiache, shikilia kisawasawa, dhukuru shida zako, dhukuru matatizo yako, utaona mambo yanakwenda namna kama hii. Hizi sala zinasaidia. Mimi unakuta hata vijana wangu wa kazi, yani kila anayenisogelea naamini ni mtu twahara. Yani mtu akikaribia kunidhuru tu, yani kabla hajafanya yale madhara anaacha kazi mwenyewe. Angalia sala ya Mtume. Mimi namsalia Mtume na kijana wangu anakuja tu, shekhe, naomba niende nyumbani kumwona mama. Nikamwambia kuna tatizo? Ah, we niachie tu, nataka niondoke leo leo. Nikamwambia siwezi kukuambia una tabia mbaya, lakini Mungu wewe ndo aliniletea mimi namsalia Mtume, na leo wataka wewe kwenda mwenyewe na sijakukorofisha. Haya basi, amana zako hizi hapa, safari njema. La haula wala quwwata. Kaenda nyumbani, kaka siku hizi siku mbili, siku ya tatu kafa yule kijana. Angalia mambo haya, yani Mungu hajataka nifiwe pale, maana zama zito namlea mimi, ueleze kafa na nini, ghafla tu kafa. Sasa kuna mambo makubwa mbali ya hizo pesa utayashuhudia mwenyewe wewe. Msiseme mengi nikaja kusema yote, mengine ni siri, sisemi. Fanya sala hiyo mara 1440. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.